Kama kuna mwenye tatizo, kama kuna jambo lolote ambalo linafanyika ambalo ni kinyume na unafahamu kabisa kwamba hiki ninachofanyiwa si haki, lakini kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo naweza kupata kipato, basi wacha nikae kimya. Si ndio ndugu zangu? Tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo mimi naomba niwasikie, lakini najua wengine mtaogopa kuongea, si ndio? Kwa sababu ya uongozi ulioko hapa. Kwa hiyo tunawapa karatasi na kalamu, andika. Sawa? Wewe jikalie pembeni, katuandikie tu, mimi nimepata changamoto moja, mbili, tatu, tutafuatilia. Tunaelewana? Kwa mimi nawaomba muwe huru, mseme serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imetuagiza kusikiliza kero za kila mwananchi. Sasa nyie ni moja kati ya wananchi wetu, na tunatamani tusikie kama mna tatizo lolote tuweze kulifanyia kazi, likitushinda tuweze kulipeleka mbele, lakini mwisho wa siku tuhakikishe kwamba nyie ni Watanzania kama Watanzania wengine, mnafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama. Hii unavyo inhale hii nani kila siku na kuingia kwenye mapafu inaleta shida. Ndio maana tunasema hizi mask wabadilishie. Tunaelewana? Kuna lolote, kuna yeyote mwenye lolote la kuandika? Niwahakikishie hakuna atakayejua mmeandika nini. Sisi tunajua namna ya kuact. Tunawapa karatasi ndani ya hiyo. Mpe mtu karatasi yeyote mwenye cha kuandika, atachukua karatasi, alafu atatuandikia, alafu utakusanya. Si ndio?
Mheshimiwa DC, mimi naombi licha ya kwamba tuna changamoto nyingi, tuna shida nyingi, tuna madeni mengi, lakini nadhani na mimi pia tunahitaji msaada wako. Kwenye ishu ya sisi mkaa tunauza brand kubwa zaidi ambayo inatusaidia ni certificate moja inaitwa FSC. Kwa mwaka huu audit inayofuata kuna vitu wameviongezea ambavyo ni wewe DC unaweza kutusaidia. Mara ya kwanza tulikuwa tunapoenda tunakusanya hizi waste kwenye viwanda vya Wachina. Tukishakusanya zile waste, wale watu wa China kiwanda chochote ambacho kinazalisha wood waste wanatupa delivery note kwamba tumewapa tractors waste kiasi hiki. Baada ya hapo tukishachukua zile waste sisi tunakuja nazo, manake kiutaratibu natakiwa tuweke, tuna dump site hapa ambayo MTC wanaijua dump site ambayo itakiwa. Baada hapa zikifika hapa kwenye dump site sisi tunaandika GRN kwamba tumepokea. Wao wametuandikia ile delivery note, sisi tunaandikia GRN ambayo tumepokea hizo waste kutoka kwenye hicho kiwanda fulani ambacho kinakuwa kime collect hizo waste. Then baada hapo tunazipeleka moja kwa moja kwenye carbonization process. Sasa hivi wanasema hakuna kati ya sisi na kile kiwanda, hakuna government ambayo imethibitisha kwamba hii kweli ni waste. Tunaomba hapa tunahitaji support yako kwamba mara ya kwanza wale watu wazalishaji wa waste walikuwa wanatupa sisi moja kwa moja, tupa delivery note, sisi tunapokea zile waste. Zile waste zinakuja dump site. Kutoka dump site sisi tunaandika GRN kuonyesha tumepokea. Yes. Then zinaenda moja kwa moja kwenye carbonization process. Sasa wanataka ni kwamba wale wala mfano wa China wanaozalisha zile waste wasituandikie sisi, wamwandikie MTC. MTC ndio atasema hizi ni waste au sio waste. Then MTC wakichachukua zile waste kwa gharama zetu sisi kutoka huko, zikija kumwaga wa dump site, MTC wanatuandikia gate pass kuzitoa kupeleka kwenye process.